Naam, mtazamaji wa Mpenja TV, hapa ni geti la kuingia katika uwanja wa Ilulu mkoani Lindi, na kama ambavyo unashuhudia sasa hivi waumini wa dini ya Kiislamu wanatoka hapa ambapo walikuwa wakiweza kufanya ibada yao ya sikukuu ya Idi, na ndipo mahala ambapo mchezo unakwenda kuchezwa, na tayari timu ya Mpenja TV tumeshafika hapa na tutazungumza nao baadhi ya wale ambao wanatoka waweze kutuambia wanafahamu kwamba baadaye kuna mechi hapa baina ya Namungo dhidi ya Simba na vipi watarejea na nini ambacho wenyewe wanatarajia kuelekea mechi hii ambayo inaonekana kugusa na kuteka hisia za wapenzi wengi wa soka hapa mkoani Lindi. Na sisi tutawapatia nafasi ya kuzungumza nao ili walau tuweze kufahamu kile ambacho wao wanakitaraji kuelekea mechi hii ambayo imekuwa ikizungumzwa sana na hatimaye siku yenyewe imefika. Tutazungumza nao walau mawili matatu hapa waweze kutuambia namna ambavyo hali ilivyokuwa. Bana wazee, vipi?
Safi.
Shwari?
Swali.
Tuzungumze kidogo bwana, mko poa?
Ya, fresh kabisa.
Sikukuu imeendaje bana?
Tunashukuru bwana, tumesherehekea kwa amani, kutoka kuswali Eid hapo. Tuendelea vizuri.
Bana, unajua leo kuna mechi inapigwa hapa?
Leo nafahamu kabisa. Na mimi nitakuwa shuhuda wa hilo hapo.
Lazima uje.
Lazima nije.
Kwa hiyo ukirudi wewe mnyama Namungo.
Na mimi mnyama kabisa, damu damu.
Wewe mnyama Namungo.
Mimi mnyama damu damu. Kabisa.
Na wewe matarajio yako yakoje kwenye mechi?
Matarajio kama kawaida, si Namungo ni mteja wetu. Kwa hiyo tunakuja kuchukua pointi 3 tu hapo.
Kama uliziweka.
Hiyo hakika tu kabisa. Kabisa kabisa.
Poa poa mwana.
Poa kabisa.
Bana vipi?
Safi safi, bomba kabisa.
Wewe unaitwa nani bana?
Naitwa Hassan Alfani.
Umetoka kuswali, hongera. Na vipi matarajio yako? Kwanza wewe mdau wa soka?
Hapana, sio mdau wa soka.
Lakini unajua kuna mechi inapigwa hapa?
Yep.
Nani na nani?
Namungo na Simba.
Namungo na Simba.
Yep.
Wewe timu gani unaipa nafasi kubwa ya kushinda?
Ni Simba Sports Club.
Wewe utakuwa mnyama.
Yep.
Shukrani sana.
Shukrani.
Tunaye ndugu yetu mwingine hapa tutazungumza naye. Asalamu alaykum.
Wa alaykum salam.
Heri.
Tunamshukuru Mwenyezi Mungu.
Hongera kwa ibada. Unafahamu leo bana kuna mechi hapa?
Mimi ni mdau anaitwa Abdalla Saidi Mvimba, nadhani kila wote wanaelewa kutoka Wekundu wa Terminal. Ndio maana tumemshukuru Mwenyezi Mungu tumefika salama, tumetoa mapema, afu uzuri kabisa na swala tumepata humu humu ndani. Sasa cha kwanza ibada tushamaliza, cha pili kinachofuata kilichotuleta Lindi. Sisi bado tunaendelea sababu tuna timu bora, tumekuja kufuata Lindi ushindi tu, hakuna chengine.
Wanasema Namungo kama wateja hivi mbele ya mnyama, lakini hawa huwa wanabadilika.
Uzuri Simba na Namungo tunakutana timu nzuri, kwa sababu Namungo ni timu ambayo ni timu nzuri, ndio maana anapokutana na Simba, nadhani hata mwaka juzi tulipokuja huku Ruangwa ubingwa tulichukua kwao. Tulikuwa tunahitaji pointi moja na pointi moja tukaichukua kwao. Yaani tulikuwa tunaangalia burudani, yani sio kama uteja, yani tunapambana, ila tu uzuri Simba tuna timu nzuri ndani ya miaka hii minne.
Bana, shukrani sana.
Asante, nakutakieni Idi njema. Tupo pamoja na Mpenja TV.
Shukrani. Bana, sasa tumemsikia ndugu yetu huyo Mwamba kutoka ya Wekundu wa Terminal. Tutajaribu pia kupiga story na ndugu zetu wengine ambao wako hapa, watuambie wao matarajio yao yakoje kuelekea mechi ya leo wakiwa wako hapa pia baada ya kuweza kutoka kwenye ibada. Habari yako ndugu yangu?
Safi, vipi hali?
Uko fresh?
Uko amani.
Ili tuonekane pale kidogo. Unaitwa nani bana?
Naitwa Joseph Xavier Mlaponi.
Bana, unajua kuna mbungi hapa leo?
Nalifahamu kabisa.
Wewe Simba Namungo?
Mimi nipo kwenye ushabiki wa Namungo.
Wewe Namungo. Namungo mnaweza kweli kumzuia mnyama?
Mnyama anaweza akazulika kwa sababu ni nyumbani, ni nyumbani.
Bana, usiniambie.
Timu ya ugenini, na maana ukiwepo ugenini uweze kuperform.
Nyie wa moto sasa hivi mko nafasi ya 3 pale, mnampumulia mnyama hapa.
Na tunashukuru Mungu mfumo wa mpira ulivyo, na tunaomba yatakuwepo matokeo mazuri.
Na mnatamani kumtumia mnyama kama ngazi ya kupanda nafasi ya juu zaidi.
Nataka tuwepo kwenye nafasi ya pili.
Wewe mnataka mtumie mnyama kama ngazi sasa. Na leo mnashinda ngapi wewe ukiangalia?
Leo hata goli moja linatosha tu.
Hilo moja anaweka nani? Maana mna watu Kichuya Blaise Bigirimana, mna Lusajo Lerians, mna watu, nani anaweka hilo moja?
Hilo anaweza kuweka Kichuya. Molinga vile vile.
Ndama.
Na hao ndio wenyewe za kazi na ndio wenyewe kisoka cha pale cha Namungo.
Bana, kumbe moto utawaka.
Leo hapa tadamshi. Shukuru.
Shukrani sana.
Haya, nashukuru.
Sawa, tumewasikia baadhi ya wadau wakiwa wanatoa Toka katika ibada ya Eid, lakini kama ambavyo unafahamu kwamba mchezo wa soka unagusa na kuhusisha watu wengi, na wengi wao tuliozungumza nao ni wadau wa soka na wameweza kuelezea matumaini yao na wanakuambia wanakwenda alafu watarejea hapa kwa ajili ya shughuli yenyewe ya mchezo wa ligi ya NBC Tanzania Bara baina ya Namungo dhidi ya mnyama Simba. Yes, na hapa ni kama ambavyo nimekuambia ni nje tu ya geti la uwanja wa Ilulu, na waumini ambao walikuwa kwa ajili ya ibada ndio wanatoka kutokea ndani na wanakwenda nje kwa ajili wamemaliza ibada yao, na bila shaka pia wanapisha uwanja na mambo mengine yaweze kuendelea katika utaratibu wa kawaida. Nikwambie tu Eid Mubarak popote ambapo unaitazama Mpenja TV. Mimi ni mwamuzi wakati naitwa Oscar Nixon, nyuma ya kamera hapo ni Albert Mlingo. Endelea kukaa karibu na sisi Mpenja TV. Na kumbuka kwamba tunapewa nguvu kubwa na K4S Security, Robi Sportswear, Vunja Bei, GF Trucks and Equipment Limited na iCare Technology. Endelea kukaa karibu na sisi, tunakusogezea zote kutokea hapa uwanja wa Ilulu.
Blaza, nikwambia kweli, hata kama una kibanda cha simu, tunaongea, tunalinda. Angalia mtu kama huyo hapa. Kili kili.
Ua ua.
Mwana Simba hilo. Hii ndo K4S.
Kili kili.
Ua ua. Hii mashine ya kazi. Zipo nyingi kama hizi.
Mimi namtaka huyu.
Sio huyu tu, wako wengi kama huyu. Na wengine wana uwezo mkubwa kuliko hata huyu.
Na sisi mara nyingi tunatumia vifaa vyetu kama unavyoona. Tunatumia rungu, tunatumia pingu, na pia tunatumia filimbi kutoa taarifa. Lakini pia kumbuka kabisa tunatumia vifaa vizito. Mabomu ya kurusha kung'ata na mijegejo ya Arnold Schwarzenegger. Bosi, hao ni muonyesha hadi matendo.
Utaua bwana. Na hii yote kwa nini? Hao wamepitia mafunzo mbalimbali. Yaani mafunzo yote wamepitia Mgambo na JKT. Ina maana wako imara kama Simba. Yaani K4S ni imara kama Simba au kama chuma. Karibu sana. Karibu sana.
Kili kili. Ua ua.
Mbona balaa hilo?
Hatari.
Kili kili. Panda juu.
Hao ni kamnyosho huyu.
Wewe, wewe.
Hey, kimbizi, amechukua simu yangu.
Bosi, hawa vibaka mtaua anatumia viwembe bwana. Mimi naogopa wataniumiza.
Wewe unasema?
Pole sana bosi, chukua simu yako.
Asante sana.
Sisi ndo wale mashujaa unaotuhitaji. K4S Security. Tuna ulinzi ofisini, tuna ulinzi kwenye viwanda, tuna ulinzi mpaka kwenye magodown, na pia tuna ulinzi binafsi. Mabodyguard wenye mafunzo. Achana na hawa chawa. Bila shaka bwana kazi hana. Ushakosa kazi tena, acha kushangaa shangaa.
Safi sana. K4S Security.
Your trusted security partners. Ushwari. Endesha gari haraka.
Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo? Ni rahisi sana. Mpenja TV ipo kwa ajili ya kukupa matukio yote makubwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, mashabiki, wachezaji, viongozi wa michezo, hapa ndio kwao. Sasa tembelea chaneli yetu ya YouTube kupitia simu yako au laptop, andika Mpenja TV, ukutane na taarifa kibao za uhakika, kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia na bofya alama ya kengele upate taarifa kila inapoingia. Na pia fuatilia updates za taarifa zetu kupitia Instagram kwa kuandika Mpenja TV underscore. Mpenja TV, tunazungumza michezo.